Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Karibuni kwenye kipindi cha Bustani la Manufaa, kipindi ambacho kinakuwa hewani kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, tukiwa katika kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. An Anas bin Maliki radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam if'alu al-khayra dahrakum wa ta'arradu li nafahati rahmatillah fa inna lillahi nafahat min rahmatihi yusibu biha man yasha min ibadihi. Ndugu msikilizaji, tukiwa katika kumi la kwanza tukielekea mwisho mwisho wa kumi hilo, Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba if'alul khaira dahrakum, fanyeni mazuri, fanyeni mambo ya kheri katika umri wenu wote. Mtume alayhi salatu wasalam anamuhimiza kila Muislamu asimame na jambo la kheri, azungumze maneno ya kheri. Jambo hili la kheri, neno hili la kheri adumu katika maisha yake yote hivyo mpaka siku mauti utamfikia. Awe anasimama na mambo ya kheri, anazungumza mambo ya kheri, anafanya kila jambo la kheri ambalo analiweza. Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba wata'arradhu linafahati rahmatillah, rahma za Mungu ni nyingi, rahma za Mungu hazina hesabu. Wakati unafanya kheri hii, unazungumza mambo haya ya kheri, wakati huo huo uwe na yakini kwamba utapata rahma za Mwenyezi Mungu Subhana. Mtume akasema fa inna lillahi nafahat min rahmatihi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hizi rahma zake kuna zawadi aina mbalimbali huwa anapeana kwa kila mwenye kusimama na jambo la kheri, anapeana kwa kila mwenye kufanya jambo la kheri, anapeana kwa kila mwenye anayezungumza maneno ya kheri. Akasema hizi rahma ambazo ni wasi'ati kulla shay, rahma hizi zimevuka mipaka, ni nyingi kabisa. Akasema kwamba humpa amtakaye katika wale waja wake ambao wanasimama na kufanya kheri. Ndugu msikilizaji, Mtume alayhi salatu wasalam wakati anatuhimiza kwamba tusimame na kufanya kheri aina mbalimbali na kwamba rahma za Mwenyezi Mungu ni nyingi, rahma hizi humpata yule anayemtaka kati ya wale ambao wanafanya mambo ya kheri. Hasa hakuna siku bora ambazo mtu leo atafanya mambo ya kheri, thawabu zake zitakuwa nyingi, atakuwa na ajri kubwa kama siku hizi 10 katika kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alisema kwamba afdalu ayyami dunya ayyamul ashr. Amesema dunia hii siku zake zote hakuna siku ambazo ni bora kama hili kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja.
Na wakati kitu ni kibora, ukafanya kwenye hicho kitu jambo bora, bila shaka jambo lile ule ubora wake huzidi. Kumi hili ni kumi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliapia pale aliposema walfajri wa layalin ashr. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba hii walayalin ashri ni hili kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. Tukiangalia tunaweza kusema kwamba wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, kwamba kiapo hiki ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa wal fajr wa layalin ashr, kwamba naapa kwa swala ya alfajiri, na apa kwa alfajiri, ima alfajiri ya siku ya Eid ama alfajiri yoyote ile ya swala yoyote ambayo ni swala ya alfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kuonyesha umuhimu wa swala hii ya alfajiri, swala ambayo mara nyingi watu wengi hii swala huwa wanaipuuza, hasa katika kuiswali kwa jamaa. Baada ya kuapa na alfajiri akasema walayalin ashr, na naapa kwa hizi siku kumi, kumi la kwanza la mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa na alfajiri na akaapa na hizi siku kumi? Hii ni kitambulisho kwa mtu Muislamu kwamba aamke, asimame na kila jambo ambalo anaweza kufanya la kheri katika siku hizi kumi. Ukiangalia katika hizi siku kumi utapata kwamba ndani ya hizi siku kumi kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe ya 10 unapata ndani kuna yaumu Arafa. Iko siku inafahamika kama ni yaumu Arafa, ikiwa hiyo siku ni siku ya rahma, ni siku ya maghfira. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa na huruma, kuwa na rahma kuanzia mahujaji na hata wale ambao si mahujaji. Siku ya kutoa msamaha kwa wenye wako katika maeneo ya Arafat na hata wale ambao hawajaenda, madamu wanafanya istighfar na kufanya madua. Ukiangalia katika hizo siku kumi kuna yaumu Eid al-Adha, kuna siku ambayo ni siku kuu, siku ambayo Waislamu huwa wanachinja, siku ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba inna a'dhama al-ayyami 'inda Allahi ta'ala yawmun nahr. Siku alisema kwamba katika siku bora na siku tukufu katika masiku yote, basi ni ile siku ya kuchinja. Unapata pia katika haya masiku kumi kuanzia tarehe 1 mpaka 10, unapata hapa ndani kuna siku khairun yaumi talaat alayhi shams, kuna siku ambayo ni nzuri, siku ambayo ni bora, siku ambayo hakuna siku bora kama hiyo siku ambayo jua limechomoza, hiyo siku ambayo ni siku ya Ijumaa. Masiku haya Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba, wakati anasema kwamba tufanye kheri, tufanye mema, tuzungumze mazuri kwa sababu tuweze kupata rahma za Mwenyezi Mungu. Mema haya na mazuri haya lau utayafanya katika ile 10, huwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamefaulu. Ndugu Muislamu, mwezi wa Dhulhijja kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwafungulia na akawatia pia katika rahama zake, unapata ni watu wanaenda kufanya ibada ya haji, ibada ambayo ikisihi ibada hiyo mtu anarudi nyumbani akiwa hana dhambi hata moja, anarudi akiwa ni sawa na mtoto aliyezaliwa leo, faili yake ni nyeupe, dhambi hana. Sasa kama hizi siku Allah ameziapia na tukaona ubora wa siku kama hizi, je, yule mtu ambaye si haji angeweza kuzifaulu siku hizi kwa kufanya matendo gani ama kwa kuzungumza maneno gani? Tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu ni karimu. Hawezi kuzichukua siku hizi azifanyie bora kwa watu fulani na watu wengine iwe kwao si bora. Na yeye ametuambia wasiat rahmatuhu kula shay'i, rahma zake zimeenea katika kila kitu. Tunapata Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutubainishia na kutuwekea wazi fadhila, nyakati za fadhila na sehemu ambayo iko na baraka akaieleza, na katika mambo ya kheri yenye mtu anaweza akafanya akatueleza. Wakati mtu hakuweza kwenda haji kwa sababu hii ama ile, haina maana kwamba yeye hakuna amali ambayo anaweza akafanya katika hizi 10. La kwanza, bali wanavyoni wanasema kwamba faqad shara Allahu lahum al-a'mala as-salihat fi ashhuri al-hajji wa ashri dhilhijja. Wale ambao hawaendi hija kwa sababu ya rahma za Mwenyezi Mungu, pia nao kuna mambo wanaweza fanya na wakapata thawabu. Kuna ibada wanaweza fanya ikawa ibada ile wadau ataifanya vizuri, ataifanya namna inavyohitajika, pia naye anaweza andikiwa thawabu za aliyefanya ibada ya haji. Mfano, aswali swala ambayo ni ya sawa, atoe sadaka. Yani katika miezi yote Muislamu atakana aswali. Swala ni ibada ambayo ni ya lazima, ni faradh, na ni ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiangalia ya kwanza siku ya Kiyama. Kwa hivyo anatakana aiswali na aiswali vizuri, kwa sababu kama hata iswali vizuri inaweza ikamletea shida siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, kwamba wale ambao wanaswali lakini swala zao ni matata matata, Huenda wakakumbwa na adhabu siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku zote, miezi yote unaposwali hakikisha swala yako iko sawa. Lakini ukiingia katika hili kumi, basi ule usawa uuzidishe. Sadaka utoe kwa wingi, na sadaka watu pia wanatofautiana. Mwenye ako na mali sadaka zake ni nyingi, anaweza akatoa sadaka yake ya mali msikitini, kuwapatia maskini, kuwapatia mayatima, wajane, mali yako nayo. Hata kama anatoa miezi mingine yote, lakini huu mwezi hizi siku 10 azidishi. Mwenye ambaye naye mapato yake ni kidogo, lakini haja hata akatoa shilingi, umuhimu ile shilingi aitoe kwa ikhlas. Mtume alayhi salatu wasalam amesema kwamba ittaqun nara walau bishiqi tamra, ogopa kwenda ndani ya moto wa jahannama kwa kutoa sadaka hata kama ni kipande cha tende. Sasa ile swala yako katika ule uzuri wake hizi siku izidishe sadaka, lete adhkar, mtaje Mungu, mtaje Mungu, dua aina mbalimbali za kheri, soma Quran. Sasa hii aswalawat ambazo ndani iko na ihsan zaidi, badhlu sadaqat, kathratu dhikr, addu'a na Quran ni mukabila talbiya. Wanavyoni wanasema kwamba hizi ukizifanya zinachukua nafasi ya wale walioenda haji wanapomwitikia Mwenyezi Mungu akisema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk, kwamba tumekuitikia, tumekuitikia, wewe ndiye Allah, hauna mshirika, ufalme wote ni wako, umpa unayemtaka, ukamnyima unayemtaka, nguvu zote ni zako wewe. Hii wanamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwelezea ima wakiingia Maka ama pia wakiendelea na ibada zao zile nusuki mbalimbali. Na wewe ukifanya hivi, hizi zako pia zinachukua nafasi ya talbia kama ile. Wanavyoni wakatuambia kwamba wasiyam Arafa, na kufunga tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, muqabil al-uqufu bi Arafat au bi Arafa, kule kufunga tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, hiyo nayo ni kana kwamba nawe pia yani ina mukabala na kile kisimamo kule cha wale mahujaji. Wakatuambia wal udhiya, ibada hii ya kuchinja ile siku ya Eid na ayamu tashriq, mtu anapochinja wakasema ni muqabil na qurban alhajj. Wale mahujaji kuna hadi kule wanachinja, kuna qurban za kuchinja kule, na wewe huku ukichinja huwa nawe una ni kana kwamba watakujifananisha na wao, hamtafanana, lakini unafanya baadhi ya vitu vyenye pia nawe utaandikiwa thawabu. Halafu wakasema wanavyuoni kwamba wa dhikrullahi taala baada salati alfajri jamaatan Hatta tatlua ash-shams thumma salat rak'atayn ta'dilu hijjatan wa umra tama tama tama. Wanavyo wanatuambia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa, baada ya kumaliza swala asiondoke pale kwenye alikuwa ameswali, akakaa akafanya adhkar, akasoma Quran, akamsabihi Mwenyezi Mungu, akaleta tahlil mpaka jua likachomoza. Baada ya kuchomoza jua akaswali rakaa mbili. Huyu anaandikiwa thawabu sawa na mtu alienda hija na yule alienda umra, tena tama tama tama, ni hija ilotimia na umra ilotimia, hija yenye imetimia na umra iliyotimia, hija iliyotimia na umra iliyotimia. Mtume amekariri mara tatu kwamba taadilu inakuwa sawa, hijatan wa umratan tama tama tama. Sasa kama mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa asiondoke, akae hapo akisoma Quran, akileta adhkar, akimsabihi Mwenyezi Mungu, kisha jua likichomoza aswali rakaa mbili, huyu mtu anaandikiwa thawabu sawa na kama amefanya hija na umra, hija iliyokamilika na umra wenye umekamilika, umra huu, umra hii. Ni nini inakuzuia kuswali alfajiri kwa jamaa? Ukae mpaka jua lichomoze, uswali rakaa mbili, uandikiwe thawabu za aliyeenda haji, na wewe uko hapa. Ni kitu gani kinakuzuia kufanya haya yenye Mtume alituambia, ili pia nawe uandikiwe kwamba una thawabu za alienda hija? Hujaenda, uko tu hapa Nairobi, lakini ukaandikiwa umeenda hija. Nini inakuzuia? Tunafahamu kwamba mtu kuishi na wazazi wake vizuri ni ibada. Kuwatii wazazi ni ibada, na kuwatii wazazi ni jambo la lazima iwapo hawakuamrishi masia. Kuwatii wazazi huku ni sababu moja ya mtu kwenda peponi, bali wazazi wanatakiwa watiiwe zaidi kuliko mkeo. Wazazi wanatakiwa uwasikize zaidi na kuwaangalia zaidi kushinda watoto wako. Katika sura Al-Ahqaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaeleza namna ya kuwatii wazazi aliposema kwamba hawa wazazi wawili ukae nao kwa ihsan, hawa wazazi wawili uwafanyie wema. Akasema kwamba hata utakapofikisha hata utakapokuwa baligh na ukafikisha miaka 40, narudia, hata ukabaligh na ukafikisha na miaka 40, hili jambo lisikataze wewe, yani kule kubalighi kwako na kule kufikisha kwako miaka 40 Ili jambo lisikufanyie wewe usiwasikize tena wazazi wako. Kwa nini ametaja kubalik hata idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana? Kwa nini ametaja neno kubalik na akataja 40 miaka? Wanavyuoni wanasema kwamba mara nyingi mwenye ako na miaka 40 huwa ni mtu mwenye ameoa na tayari ako na watoto. Si kawaida mtu ako na miaka 40 awe hajaoa, si kawaida. Wako mtu mmoja mmoja wako, lakini kawaida mwenye ana miaka 40 huwa ameoa na huwa ana watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hata ukabali kutoka mtu mkubwa na ukafikisha miaka 40, isikuzuie wakati uko na mke na watoto wewe kutowatii wazazi wako. Ndio jambo lisikuzuie. Siku moja sahaba alienda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi natamani kwenda jihadi lakini namna sina. Mtume akamwambia, je, uko na wazazi wako? Akaambia naam, niko na mamangu. Akamwambia, falzam rijlaha fathamma aljanna. Na yule mwingine alikuwa na wote wawili, akaambia fafihima fajahid. Huyu ambaye ako na mamake peke yake, baba amekufa, akaambia basi nenda umwinamie miguu, yani kuwa chini yake, msikize, mtii, pepo iko hapo chini ya hiyo miguu yake. Na huyu ambaye ako na wazazi wake wawili akaambia jihadi iko hapo kwenye hao wazazi wako. Jambo hili la kuwatii wazazi na kuwatumikia, ukilifanya katika hili kumi la kwanza, kwanza unalifanya siku zote, miaka yote, miezi yote, watii wazazi, wasikize, watumikie. Ikifika hili kumi, ongeza, utapata zile nafahati alosema Mtume kwamba Mungu ako na nafahati na rahma, huwapa waja wake wema wenye kufanya mema. Sasa itakuwa na wewe umeingia katika hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Allah anawaambia Waislamu kwamba rukuuni na msujudu, yani bimaana mudumu na sala, mdumu na swala, na swala yenu ipatikane ndani rukuu, ipatikane ndani sujud, na musiache kumwabudu Mola wenu, kisha waf'alul khaira, mufanye matendo mema, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Kuswali, mtu asisemie anaswali kwa hivyo hawezi tena akafanya matendo mema mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuswali, tumwabudu yeye na bado tufanye matendo mema. Akasema tutakaposwali tukamwabudu Mwenyezi Mungu na tukasimama na kufanya matendo mema tutafaulu. Haya mema kama hutayafanya katika hizi siku 10, katika kumi la kwanza la Dhulhijja, wataka kuja kuyafanya siku gani? Unataka kuja kuyafanya siku gani? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuko naye hapa Sheikh Ali.
Endelea, endelea tu. Naona waenda vizuri.
Wewe ndiye watu hutamani kusikia sauti yako Sheikh.
Endelea. Na tuko pamoja inshallah. Endelea.
Watu hutamani wasikie hiyo sauti.
Bismillah, endelea.
Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba Tumwabudu, tuswali na tufanye mambo vitendo vizuri. Kaa na jirani yako vizuri, kuwa na mdomo safi, kauli safi uwe nayo, toa sadaka, saidia yatima. Yani ukae na vitendo vizuri katika miaka yote na katika siku zote. Lakini panapotokea masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala masiku hayo ameyapa uzito zaidi kuliko yale masiku mengine, zidisha yale matendo mema, zidisha ile swala, zidisha katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda utaingia katika ile rahma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba rehema zake ni nyingi. Kuna zawadi ambazo ameziweka kwa masiku kama haya kuwapa waja wake ambao ni wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia pia katika aya nyingine ya kwamba wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, nendeni mbio. Yani kila mtu atoe juhudi, kila mtu afanye ile amali ambayo kwake anaona hii itamfikisha pahala siku ya Kiyama. Fanya bidii. Wewe ambaye huna uwezo, zungumza maneno mazuri. Kama pengine huwezi kutoa sadaka ya pesa, huna maneno mazuri pia ni sadaka. Al-kalimatu tayyiba sadaka. Kuwa na kauli safi. Mwenye ako na uwezo asitosheke tu na maneno. Kwa jua kuna watu Mungu amewapa senti mashallah, lakini ni wagumu, ni wagumu. Anaweza kuona hapa kuna mtoto anahitaji. Mfano watu wanaenda sikukuu ya Eid hapa, na sote tunafahamu kwamba hizi sikukuu ni za Waislamu wote, lakini sana sikukuu sisi tunasema ni za watoto. Watoto wenyewe wanavaa vizuri, wanaenda kutembea, wana nini. Anajua kabisa kwamba mtu fulani anatoka jamii ambayo, mtoto fulani anatoka jamii ambayo hawana uwezo, na hawezi kumwambia twende pale fulani nikununulie shati, nikununulie dera, nikununulie, hawezi. Yeye anasema sadaka kazi kwa aina nyingi, anaongea na watu vizuri. Huo ni ubakhili. Wakati wa maswahaba wale maskini walienda kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wakalalamika kwa Mtume, wakamwambia Rasulullah, hawa matajiri wametushinda, wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, lakini wao wako na mali, wanatoa sadaka. Unaona, matajiri hawakukoma na ile swala peke yake, hawakukoma na ile somo peke yake, wakasema maskini wakaambia Mtume, hawa matajiri wako na mali, wanatoa zaka ya faradhi, na bado mali ile wanaitumia katika sadaka aina mbalimbali, njia aina mbalimbali. Sisi hatuna, twatamani tuwe na mali pia na sisi, kama ni msikiti tujenge, kama ni markazi ya Kiislamu tujenge, kama ni hospitali tujenge, ni kusaidia wajane, ni kusaidia mayatima. Tunatamani tufanye kama yale yao, lakini sisi hatuna. Mtume akaambia basi nendeni, akawafundisha baadhi ya tasbihati na tahlilati wakizileta baada ya swala, akaambia mtakuwa sawa na wao. Lakini Mungu humpa fadhila na rahma amtakaye. Wale matajiri pia wakasikia na wakaanza zile tasbihati na tahlilati pia kuzileta. Maskini wakienda kwa Mtume wakaambia wale matajiri washasikia ile siri ulituambia. Mtume akaambia basi Mungu humneemesha anayemtaka. Sasa unapata wale matajiri hawakusema wao watakuwa wakiongea maneno mazuri wakakaa na mali yao. Maneno mazuri wanazungumza, wanaishi na majirani vizuri, na wanaswali, wanafunga, wanatoa zaka, lakini pia na sadaka aina mbalimbali walikuwa wakitoa. Sasa yule ambaye hana cha kutoa azungumze maneno mazuri, na maneno mazuri ni siku zote. Alkalimatu tayyiba sadaka, maneno mazuri ni siku zote. Tukija katika hili kumi, azidishe. Na maneno mazuri namba moja ni Qur'an. Soma Qur'an, panga wakati wa kusoma Qur'an. Waislamu, ile shida tuko nayo sisi, hatujui kusoma Qur'an. Na ukimtajia mtu kwamba maneno mazuri ni kusoma Qur'ani, anakaa kana kwamba anabusha hayo maneno, kana hayapi uzito vile. Shikama kalamullah, maneno ya Mungu kama si mazuri, maneno gani mengine yatakuwa mazuri? Qur'ani hii kama vile tumewatoa watoto wetu madarasa wakiwa hawajui kitu, na wewe umetolewa kama hujui kitu, sasa huwezi kusoma Qur'ani kwa sababu hata mayaka huzipati. Sasa ungewezaje kuifaidi hili kumi? Maneno mazuri ya kwanza Qur'an. Panga wakati wako katika hili kumi lisimaliziki vile inaenda kumalizika. Hiyo kuna wakati unasoma Qur'an, hiyo kuna wakati unasoma Qur'an. Hudhuria halakat za Qur'ani na za elimu. Halafu baada ya hapo sasa ni maneno yetu ya kawaida, kuwa na maneno mazuri, uwe na kauli safi, jiepushe na matusi, jiepushe na kusengenya, jiepushe na udaku, usabasi, jiepushe na vitu kama hivyo katika mwaka mzima. Lakini hili kumi jaribu ukae mbali zaidi na vitu kama hivyo. Tembelea wagonjwa, tembelea wale akaribi zako, kama wako mbali asiliana nao kwa simu. Itakuwa ni katika ile wafalu alkhaira, fanyeni mambo ya kheri, zungumzeni mambo ya kheri. Allah akasema wasari'u, fanyeni haraka, yani fanya kila jambo ambalo wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kila jambo ambalo litakuwa ni sababu ya wewe kupata msamaha, fanya haraka hilo jambo ulifanye. Na msamaha wa Allah huwezi upata ila baada wewe kuingia katika rahma za Mwenyezi Mungu. Haiwezekani Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hasira na wewe kisha akupatie msamaha. Hiki kitu haiwezekani. Yaani wewe umefanya mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu kisha akusamehe kabla hajakuingiza katika rahma. Ni jambo la kwanza akutie kwenye rahma zake. Akishakutia kwenye rahma zake, hapo anakusamehe. Maana hawezi kuingiza ndani ya rahma alafu huku bado ameukasirikia. Kwanza anakuonea huruma, anakusikitikia, madamu umerudi kwake ukafanya tauba, ukafanya msamaha, anakupokea halafu anakusamehe. Anakupokea halafu anakusamehe. Kwa hivyo kila jambo ambalo litakuwa ni sababu ya wewe kupata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hilo jambo liendee mbio. Wa jannatin arduha as-samawati wal ardh, na kila jambo ambalo ni sababu ya kuweza kupata janna ya Mungu Subhana, janna ambayo upana wake ni wa mbingu na ardhi, jambo hilo liendee mbio na haraka haraka ulifanye. Hapa kuna jambo fulani, lau nitalifanya hili jambo, pana uwezekano mkubwa kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhana. Allah anakuambia wasariu, haraka haraka, fanya haraka. Hili kumi, kama hautafanya hayo mambo ya wewe kwenda peponi, unangoja jambo gani? Akamaliza aya kwamba hiyo janna ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, anasema uiddat lilmuttaqin, kuna mambo mengi ndani yamewekwa yakatayarishwa, vyakula aina mbalimbali, vinywaji aina mbalimbali, yani hakuna zile starehe ambazo haziko hizo hapo. Matayarisho hayo yote ya hiyo pepo ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ucha Mungu ni kuweka roadblock kati yako na masia, kati yako na masia, ukaweka hapo kizuizi usivuke ukaingia kwenye masia. Ndugu msikilizaji, amali saleh katika hili kumi kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, yaani ameipa daraja kuu zaidi katika kuilipa kwake thawabu na ajri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala a'zam ajra min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha. Mtume anasema hakuna amali ambayo ni safi sana mbele ya Mwenyezi Mungu na ni nzuri, amali yenyewe ni safi, ni nzuri, inapendeza, ina malipo kama amali ya kheri ambayo mwanadamu Muislamu ataifanya kwenye hili kumi ambalo ndani kuna kuchinja. Kwenye hili kumi ambalo ndani kuna nini? Kuna kuchinja. Ukishaambiwa kwa Mtume anakuambia kwamba amali safi zaidi bora yenye Allah anaipenda ni ile ambayo inafanywa kwenye hili kumi ambalo kuna kuchinja ndani yake. Basi usilale, amka. Na kama umeona kwamba umepitwa na siku nyingi hizi zenye zimebakia, jizatiti zaidi, funga mshipi. Huenda ukiwa na ikhlas, si ajabu ukawashinda wenye walianza kuanzia tarehe 1. Inategemea na ile ikhlas ambayo ulikuwa nayo na venye utasimama na hiyo amal kuitekeleza. Ndugu msikilizaji, hapa naona nahodha wangu ananiambia muda hauko tena, sina budi ni mimi kupeleka kipaza sauti upande ule mwingine nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, tutapokea muktasari wa habari ikitimia saa 3 kamili, alafu turejee katika awamu ya mwisho ya kipindi cha Bustani la Manufaa. Zidi kujumuika nasi.